Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo, na tumwombe Mungu. Bwana wetu Yesu, tunakushukuru kwa jinsi wewe ulivyo mwema. Bwana, ulikuwa nasi usiku huu wote, nguvu yako ya ajabu ilitulinda, uweza wako ulio mwema ulitusitiri. Kama sio neema yako, kama sio ulinzi wako, maadui zetu wangetumeza hai. Mfalme wa giza hili azungukaye kama simba ungurumaye, asingatuacha tungali hai siku ya leo. Lakini libarikiwe jina lako Bwana, unayetupenda, unayetujali. Twakushukuru, twajikabidhi mikononi mwako siku ya leo. Na mkabidhi mpendwa msikilizaji wangu mikononi mwako Bwana, umlinde, umtunze, umtengeneze, tembee pamoja naye aingiapo na tokapo. Mkono wako wa ajabu Bwana ukafanye makusudi yako yakatimilike juu yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Ndugu yangu mpendwa, ujumbe wetu wa leo una kichwa kinasema kupata sifa na jina. Kupata sifa na jina. Ndugu yangu, kama kuna vitu ambavyo vitabaki vinakumbukwa duniani baada ya kuondoka kwako, baada ya kufa kwako, basi ni sifa yako na jina lako. Mungu wetu ana uwezo wa kutoa sifa na jina, na natamani 2018 Mungu wa mbingu na nchi akakufanyie sifa na jina lako. Nasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Sefania sura ya 3 na mstari wa 20. Imeandikwa, wakati huo nitawaingizeni na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya ninyi kuwa sifa na jina. Nitawafanya ninyi kuwa sifa na jina, nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana. Ndugu yangu mpendwa, nataka kushirikishe neno hili la uzima, neno la Mungu aliye hai, kwa habari ya sifa na jina kwa mwaka 2018. Mungu aliye hai anasema, nitakufanya kuwa sifa na jina. Mimi sijui kwa sasa ni sifa gani ulio nayo. Watu wanapoelezana kwa habari yako unapokuwa haupo, ni maneno gani wanayoambiana? Wanaambiana yule mwongo, wanaambiana yule mchafu, wanaambiana yule asiye na heshima, au wanaambiana vipi? Lakini nataka Bwana akupe sifa njema, maana imeandikwa, heri sifa njema kuliko fedha. Ndugu yangu mpendwa, Bwana wa majeshi akupe jina jema 2018. Mimi sijui majina gani uliyokuwa ukiitwa, mimi sifahamu unaitwaje, sijui, lakini nataka neno moja kwa neno hili, unapokuwa unauanza mwaka wewe wa 2017 usiwe wewe wa 2018. 2018 ulindwe na Mungu aliye juu. 2018 utembee katika viwango vya kimungu. 2018 sifa yako iwe ni yeye amchaye Bwana. Sifa yako iwe ni yeye asomaye neno la Mungu, iwe ni yeye mwenye kuwahi ibada, iwe ni yeye afungaye na kufunga, afungaye mara mbili kwa juma. Sifa yako iwe ni mtu amchaye Bwana.
Sifa yako iwe katika kutoa zaka kamili. Sifa yako iwe katika kuishi maisha yaliyo matakatifu. Bwana anasema yeye anayo sifa na jina. Sifa yako kazini iwe ni mfanyakazi bora anayewahi kazini, iwe ni mfanyakazi ambaye yuko tayari kwa chakula kuwahudumia Watanzania, iwe ni mwalimu, iwe ni mfanyakazi anayejitoa hata muda wake wa ziada kuhakikisha watu wake wanapata huduma. Uvivu usitajwe kwako, uvivu usitajwe kwako kamwe. Jenga jina lako jema, jenga jina lako zuri, andika kwenye mioyo ya watu. Mungu anawaleta watu hao wahudumie, analo lengo moja, anataka ujipatie kwao sifa, ujipatie kwao jina jema. Ndugu yangu mpendwa, utakwenda kwa namna hiyo hatarini, utakwenda kawaida kawaida hatarini. Ni wakati wako wa kujipatia sifa na jina mbele za Mungu na mbele za watu. Kristo Yesu alipokuweko duniani, Biblia inasema akaongezeka, akakua, akaongezeka kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu anapenda wapendeze majirani zako. Mungu anapenda uwe jirani bora, uwe baba mwenye nyumba bora, usiyenyanyasa wafanyakazi wako, uwe mwalimu bora usiotesa wanafunzi, uwe daktari, nesi bora anayejali watu wanaokuja kupata huduma kwake. Bwana anataka mtu wa kumpa sifa na jina mwaka 2018, lakini mtu yule ni yeye anayejitoa, ni yeye anayejitoa kwa ajili ya kutumika katika eneo ambalo Bwana amempa, anafanyika kwa mwaminifu. Ndugu yangu mpendwa, Daudi alikuwa mwaminifu kwa kondoo, akawa tayari kutoa uhai wake kupambana na dubu na simba ili awaokoe kondoo. Mungu akampa jina katika Israeli. Hata leo tunamtaja Daudi kwa sababu Daudi alijitoa akaweka jina katika shughuli ambayo alipewa kuifanya. Ndugu yangu mpendwa, Mungu anataka kupe sifa na jina, lakini hawezi kukupa sifa na jina kwa jinsi unavyofanya kazi kwa mazoea, kwa jinsi unavyofanya kazi kwa malingo, unafanya kazi kama bila juhudi yoyote. Lakini Bwana anataka uweke juhudi na maarifa, uongeze kujituma, uongeze kujiongeza. Yeye Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Usichoke kutenda mema. Biblia inasema utalipwa kwa wakati wake usipozimia roho. Ndugu yangu mpendwa, hauna sababu ya kuchoka, hauna sababu ya kuzimia moyo. Inuka ukaifanye kazi hii, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Mungu na akubariki, Mungu na akutetee, Mungu na akusaidie katika jina la Yesu. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye Bwana ametega sikio lake kusikia. Ninaomba Bwana ukamsaidie katika maisha yake, useme naye e Mungu na kumlinda. Ninamkabidhi mikononi mwako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya maumivu, kila aina ya mateso anayoyasikia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ninakausha kabisa, ninatamka uzima na afya njema juu yake. Nguvu zote za giza hazitamuweza, maana imeandikwa, juu yako nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitakuweza. Milango ya kuzimu isimuweze msikilizaji huyu kwa neno hili alilolisikia. Katika jina la Yesu ninamficha kwenye damu yako, ninamficha kwenye uwezo wako. E Bwana, msimamie, mwongoze, tetee Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. O Bwana, uwe naye atokapo na ingiapo. Ninatamka baraka zako na ulinzi wako wa kimbingu ukawe naye siku zote za maisha yake, kwa jina takatifu la Yesu Kristo, maana wewe Mungu wetu ni moto ulao. Amen.